Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Tayari? Eh bana, kwema?
Wema sana na nazidi kuposti posti, si unajua naposti watani huko, naposti watani huko,
Naona upo bize. Unaangalia nini? Unaposti nini sasa? Eh? Unachokoza wewe naye?
choko zinaposti, naposti video zangu kidogo.
Hmm? Au unatamba? Hmm? Hali ya hewa sasa imetulia eh?
Hali ya hewa naona sasa hivi ilitulia tokea jana.
Ilitulia toka jana. Tuambie sasa namna gani ambavyo leo umeshuhudia chama lako Simba anaondoka na ushindi hapa katika mchezo wake wa kwanza uwanja wa nyumbani. Ni furaha kiasi gani kwenu?
Fulani kubwa sana kwa sababu tumeshinda jana, mtani amepoteza, si leo tumeshinda, nimefurahi sana.
Wiki ilikuwa yenye maandalizi mengi, kuwa na kuona namna gani unasumbua mitandaoni na studio ulienda ndugu yangu.
Ni wiki fulani hivi ambayo ilikuwa ina furaha sana kwa sababu mtani amepoteza, wewe kesho unatukana mamba na unavuka.
Kitu gani ambacho leo kimekukosha kutoka kwa wachezaji wenu wa Simba Sports Club?
Imenifurahisha, timu ilikuwa na muungano, imecheza vizuri, tumepata ushindi, nimefurahi sana.
Bravo alikuwa anatafsiriwa kama mpinzani ambaye Simba amepata wa kwanza mchekea. Leo ulivomuona kipimo chake kimewapa challenge gani kwenu?
Hamna mpira si, kama ulivyoona mpira Simba tumecheza una kiwango ambacho unajua kabisa mtani wetu alikuwa hana namna, ni zaidi ya kufungwa.
Na unajionaje sasa katika mbele sasa huko, maana malengo ni nusu fainali na hata fainali. Mnaona takamilika?
Malengo yatakamilika kwa sababu najua nani viongozi watakaa na timu wazidi kuboresha ili tushinde magoli zaidi ya leo.
Wanasema cha penati bwana.
Wanasema penati.
Penati eti.
Wao nao si wamepata penati wamekosa.
Mnaongoza kushinda kwa penati Simba eti.
Na wenyewe wangepata jana penati washinde.
Wameshinda.
Wangepata penati na wenyewe jana washinde.
Wao tofauti utabaki pale pale.
Pale pale kwamba Simba tumeshinda, wao walipoteza.
Pin Pin Kamara, niambie leo amekufurahisha kiasi gani?
Spiderman, Pimpin kama malizia Spiderman. Yule kipa.
Yule kipa eh?
Yule kipa.
Sasa mmepata kipa.
Yule ni kipa. Sasa tumpata, tulikuwa nao makipa. Yule kipa. Achana na yule ambaye anafunga goli juu ya goli.
Nani tena?
Anafunga goli juu ya goli, umuelewe hapo?
Yaani anafunga goli juu ya goli kivipi?
Anafunga goli juu ya goli.
Yaani magoli dabo dabo.
Yaani dabo dabo goli, si umeelewa?
Hebu kwanza nieleweshe.
Yaani maana yake tobo juu ya goli. Si umeelewa? Huwezi elewa.
Kuna kipa anafungwa tobo juu ya goli. Nani wewe?
Jamani, jana kuangalia mpira?
Mechi ya jana? Diarra au?
Sitaki kuwa mnafiki.
Diarra bwana leo.
Wasema mdaka nini sijui.
Mdaka mishale ule Diarra bala lake, kwani ulijua hiyo bala nko zake?
Sasa hivi mshale ametoa.
Sasa hivi umesema anadaka nini sasa siku hizi?
Neno mshale ametoa. Sijajua sasa, ngoja tuwaulize sasa hizi wanadaka nini? Kwa sababu mdaka mishale hawezi kukosa kushindwa kudaka mpira.
Huwezi kudaka mpira.
Haiwezekani akashindwa kudaka mpira. Kwa hiyo mshale.
Kwa jina hili walitoa sasa hivi.
Mshale watoe neno mshale watoe.
Walikuwa wanasema bwana yule Kamara ajifunze kwake, yani Kamara ana cha kujifunza.
Ajifunze nini? Kuachia miguu ili mpira upite au? Ajifunze nini? Hana cha kujifunza kupitia kwake yule, yani mchezaji wao.
Ana eh? Haya bwana, niambie sasa kitu ambacho unawaambia watani wako. Wanasema wapo klabu bingwa, upo shirikisho, itabaki kuwa na utofauti ule ule.
Hiyo hiyo ndio wanaofungwa eti. Wewe unawezaje ukawa timu kubwa afu bado unafungwa? Maana yake wewe level sio za huko ila una force.
Kweli? Mchezaji gani leo amekukosha?
Timu nzima imenikosha ndugu yangu. Niseme nani, ila timu nzima imenifurahisha kwa sababu imecheza mpira mzuri, tumeweza kushinda. Imeonyesha ushirikiano.
Sawa, shukrani sana.
Shukrani.